Imemalizika hapa uwanja wa Azam Complex na sisi Simba Queens tumefanikiwa kuchukua ubingwa huu wa ngao ya jamii kwa mara ya kwanza. Ukiangalia mechi ya leo tumecheza vizuri kwa kiwango kikubwa kabisa kabisa kabisa, mpaka mpinzani JKT Queens kushindwa kufanya chochote na sisi kutoa ubingwa. Lakini story nzuri kwenye benchi letu la ufundi alikuwepo Pep Guardiola mnene, boli litembee, master kabisa. Kocha, mambo vipi?
Mambo alhamdulillah.
Kama kawaida. Boli limetembea halijatembea?
Nyinyi ndio mseme.
Wewe ndio tuambie kwanza.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwamba mashindano yalikuwa ni magumu, ni mwanzo mzuri, naamini kabisa kwamba tunakuelekea tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote tumshukuru Mwenyezi Mungu hakika.
Tuanzie hapa mwanzo, tangu umechukua timu mpaka sasa hivi maendeleo yake yakoje?
Alhamdulillah, kuna vitu vingi unajua, kwanza kama ni declare hicho kitu, ndio first time kufundisha timu kama hizi. Kwa hiyo kuna changamoto zake, unabidi ustadi, ujifunze, uelewe, ushafahamu. Kuna masuala mengine yalikuwa yako kwenye timu ya football. Kwa hiyo huwezi kuyaleta huku kwa sababu hawa ni mabinti zetu. Lakini yote kwa yote nafikiri kuna mwanzo mzuri, tumeanza vizuri. Inshallah nafikiri tutafanya vizuri zaidi.
Hatimaye kwenye mwanzo wa safari yetu ubingwa wa ngao ya jamii una maana gani kwetu sisi?
Ni ishara nzuri, ni ishara nzuri kwamba tumeanza vizuri na naamini kwamba kama tutakwenda hivi, kwanza imeboost morale kwa wachezaji kwamba msimu umeanza. Kwa msimu umeanza vizuri. Kwa kuwa umeanza vizuri inaashiria mambo mema mazuri. Kwa hiyo yote kwa yote tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu kwenye hilo.
Kimbinu zaidi hii mechi ya leo, ugumu zaidi ulikuwa wapi na ubora zaidi ulikuwa wapi mpaka tukaweza kufanikiwa kupata ushindi?
Unajua, kwanza tulikuwa tunacheza na timu ambayo iko pamoja kwa muda mrefu. Imetoka kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Wachezaji ambao tayari hata utimamu wa mwili walikuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo unaona tumecheza na timu iliyo bora. Kwa hiyo peke yake imetupa kipimo kizuri cha kuendelea kujiandaa vizuri. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni nzuri kwa sababu tunacheza na timu nzuri, timu bora yenye wachezaji wazuri, lakini mwisho wa yote tumewathibitisha kama sisi ndio wazuri kuliko wao.
Hebu tuambie mwisho kabisa, hili kombe kama Pep Guardiola mnene, kama unalikumbuka ni kombe la ngapi kwenye kufundisha, lakini pia wewe kwako lina maana gani?
Kwanza niseme labda kwa ujumla wake tu kwamba unapopata dhamana ambayo inahitaji faraja, watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii faraja iliyopatikana. Kwa hiyo ni kwamba naamini kabisa itakuwa ni mwanzo mzuri katika msimu wetu wa ligi, na hii yote itanijengea mimi kwenda kufanya vizuri kazi zangu za mbeleni na hawa vijana, kwa sababu inaonekana upepo umekuwa vizuri. Unajua kwenye bahari siku zote ya heri ya mrama kuliko kuzama.
Ndio. Hapa sasa huyo ndo Guardiola huyo, huyo ndo Guardiola huyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba naamini na kwa uwezo wa Mungu inshallah tutakwenda vizuri. Ilikuwa ni mwanzo mzuri. Hakuwa mepesi, tumecheza mechi zote mbili tulizocheza, tumecheza na wapinzani wetu ambao wana timu nzuri wale Yanga Africa. Tumecheza na nafikiri ndio ni best ya hii ngao. JKT.
JKT ndio bingwa msimu uliopita wa ligi, lakini kaenda kucheza Champions League.
Yes. Kwa hiyo inaonyesha kabisa jinsi gani kwamba ligi ya safari itakuwa ngumu kiasi gani. Kwa maana hiyo hii imetupa sisi kama ni wake up call kwetu kwa ajili ya kuendelea kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba kwenye ligi tunafanya vizuri.
Sawa, tumalizie. Tulikuwa na mashabiki kwenye mechi zote mbili, mechi ya mtani, mechi ya kwanza, lakini mechi hii leo tumeona full house, wengi walikuwa ni mashabiki wetu, lakini kuna wale waliokuwa nyumbani, wale waliokuwa Tanga, waliokuwa maeneo mengine tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Zungumza nao sasa.
Kwanza mimi niwaambie tu kwenye mpira, wakati mwingine mpira una matokeo katili sana. Kwa hiyo lazima tuwe na subira ya nafsi. Niwaombe sana wana Simba wawe na subira ya nafsi. Kwamba yanatokea kwenye mpira si kwamba watu wanayataka, yanatokea kwa sababu ndio matokeo ya mpira. Kwa hiyo turudi tuwe pamoja, na naamini kabisa ndege wafananao huwa wanaruka pamoja. Kwa hiyo naamini tukifika huko heri itapatikana.
Asante sana. Asante sana.
Nashukuru.
Pep Guardiola mnene. Goli limetembea.
Nafikiri wewe utakuwa shahidi.
Pep Guardiola mnene, kocha wetu mkuu wa Simba Queens, ameeleza kile ambacho kimetokea kwenye dakika 90 za mchezo wa leo na namna gani tumeweza kufanikiwa kutoa huu ubingwa wa ngao ya jamii kwa wanawake. Sisi